Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya cruffin, na kwa mapishi hayo mahitaji yangu ni unga wa ngano mweupe, na nitatumia maziwa ya vuguvugu nusu kikombe na maji ya vuguvugu nusu kikombe. Tutatumia na hamira, tutatumia na sukari na chumvi kidogo na siagi ambayo tutakandia na siagi nyingine ambayo tutatumia baadaye. Kwa hivyo hapa mimi naanza kwa hamira yangu, natumia maziwa. Hakikisha kama maziwa yako na maji yasiwe ya moto sana, yasiue hamira yako. Na hamira vijiko viwili vidogo na robo, yani kipakti kimoja gram 7, na nimetia sukari vijiko 3 na nusu vikubwa, lakini kama hutaki iwe tamu sana unaweza kupunguza. Utachanganya vizuri, halafu utafunika kiasi dakika 5 mpaka 7 hivi. Baada ya dakika hizo mchanganyiko wao utakuwa kama hivi. Utachanganya tena kidogo, halafu utaweka unga. Tunatia unga wote kwa pamoja, na unga mimi nimetumia grams 300 ambazo ni vikombe viwili na 2 chini ya 3, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili. Kwa utachanganya vizuri, na kama unayo mashine unaweza kutumia mashine au unaweza kukandia kwenye sinia pia inafaa. Hizi cruffin ni mchanganyiko, alafu tatia na chumvi pia. Cruffin ni mchanganyiko wa croissant na muffin ambayo imeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Kate Reid kutoka Australia mwaka 2013. Okay, mimi hapo unga wangu unaona nitaendelea kwenye meza kama hivi, lakini unaweza kutumia sinia pia kama unataka, ukawa unataka kuendelea kukanda kwenye bakuli pia ni sawa. Kisha unga wako kuwa umeshaanza kushikana kiasi kama hivi, utaanza kutia siagi. Siagi yako iwe laini lakini pia baridi kidogo kama unaweza. Utakandia siagi kisha kuchanganyika vizuri, utaongeza kipande cha pili halafu na kipande cha tatu. Kwa hiyo hii ni recipe hasa, ziko recipe nyingi lakini recipe ya croissant. Kwa hivyo kama unatamani kula croissant lakini huwezi kufanya mashaka yake, unaweza kutumia recipe kama hii. Utakanda vizuri. Utaendelea kukanda kiasi dakika 10 mpaka 15. Unataka unga wako uwe mzuri, uwe unavutika, kwa sababu baadaye utahitaji uwe kama hivyo. Na kama unataka unga ujue umekandika vizuri, unavuta kama hivi, utaona mwangaza unapita. Hapo kwenye bakuli langu, bati langu nimetia mafuta, alafu na nimeweka unga wangu kama hivyo na utandaza ili upate kupumzika vizuri. Alafu utafunika, utaweka kiasi saa mpaka saa na nusu mpaka uumuke vizuri. Kisha kuumuka kama hivyo, wangu mimi umechukua saa tu. Sasa hivi niko tayari kukata mapande matatu, I mean mapande sita. Nikata mapande sita ya sawa sawa. Ya hizi cruffin pia zilianzishwa 2013, lakini zikawa zinajulikana maarufu sana 2015 na 16 hapa Amerika, hasa kwenye bakery za San Francisco inaitwa Baker House. Kwa hivyo wale wanaokaa San Francisco, kama mnataka kwenda kuonja, nendeni mkaonje. Mimi siwajui hao watu wala sijawahi kuzionja, napika nyumbani tu. Kisha kufanya madonge yangu kama hivi, utafunika ili unga wako usiwe mkavu wakati natayarisha mambo mengine. Hapa na nusu kikombe cha siagi, nakata mapande sita sawa sawa. Hakikisha siagi yako iwe laini, iwe inapakika vizuri kwenye unga. Sasa hivi tuko tayari kusukuma. Na hizi kusukuma, kama unayo mashine ya pasta unaweza kutumia mashine ya pasta, lakini uzuri wake ni pia ni kuwa utasukuma mpaka iwe nyembamba utakavyoweza. Sikumbuki nilifanya urefu kiasi gani, lakini nafikiri nilifanya inchi 16 na mapana 6, inchi 6. Lakini unaweza jaribu ufanye urefu utakavyoweza, kwa sababu zitakuwa nzuri, yani nyepesi, laini na nini wanaita crunchy, flaky. Samahanini hapo kamera yangu sijaweza kuifikisha mpaka huko. Inshallah natafuta nipate mtu wa kamera aweze kuja kunichukulia video zangu kama hizi. Hapo kwa hivyo sasa hivi tunapaka siagi yetu. Naona siagi yako ikiwa laini inapakika vizuri. Itapakika vizuri. Alafu Uta roll kama hivyo. Hizi ni tupu tu wenyewe, hasa ndo zilivyoanza zilikuwa tupu kama hivi, lakini sasa hivi ziko za kila aina. Alafu hii yangu ya pili mimi napendelea kutia sukari ya brown na mdalasini, yani kama cinnamon roll. Kwa hivyo hii itakuwa ni mchanganyiko wa cinnamon roll na croissant na muffin, sijui tena itaitwa nini, lakini sisi tumetumia jina hilo hilo. Na unaweza kuutia kitu chochote utakachopenda, yani ufanye ubunifu wako, sijui kitu gani chengine, yani viko vitu vingi unaweza kutia. Alafu uta roll kama hivyo, kama ile ya mwanzo, na hakikisha unafunika ili siwe kavu. Na kwa ya tatu mimi pia nimepia pistachio, nimezitwanga. Sijawahi kuona za pistachio, labda zipo lakini mimi sijawahi kuziona. Mimi napenda kujaribu vitu vya aina mbalimbali, napenda kuwapa watu choice. Kama upendi hichi utapata hichi. Alafu uta roll tena hiyo. Na ya nne hii nimetumia chocolate. Nimetumia hii chocolate ya kubeka ambayo haikutokea vizuri kama nilivyotegemea. Mara nyingi mimi huwa natumia Nutella au chocolate ile ya kupakiza. Nimejaribu chocolate chips ile ndogo ndogo pia haikutokea vizuri. Kwa hivyo siku nyingine nitajaribu kitu kingine au nihakikishe nayo chocolate ya hasa ambayo naweza kutumia. Kwa sababu chocolate kama hizi zina kwenye croissant zinakaa sawa, lakini hii ya kuroll haikutokea vizuri. Taroll. Alafu taeka hapa. Na mimi nimetumia bati la muffin, yani sio la cupcake. The muffin ni kubwa zaidi. Na natumia hii kama kimbo shortening, sikutumia siagi, manake niliwahi kutumia kwa siagi lakini siagi inaungua mara moja, kwa hivyo zilikuwa kama zimeungua sana chini. Kwa hivyo nimeacha kutumia siagi, natumia hii nini shortening. Pia napenda kutia na unga kidogo ili pia zisiungue chini. Alafu utaumwaga unga, utamwagia basi. Sasa hivi niko tayari kusukuma, tuko kwenye step yetu ya ngapi? Ya tatu. Utausukuma kama hivi kidogo upate kuwa mrefu, yani unyooke zaidi. Alafu utakata katikati. Kama mmewahi kuona recipe yangu ya Estonian crinkle, ule mkate wa mdalasini, ni kama hivi lakini ndogo. Hakikisha unatumia kisu kikali, sio kibutu kama changu, lakini uvivu ulikuwa umenishika. Haya. Alafu utasokota kama hivyo. Huu upande uliokatwa unatakiwa ukae juu. Utafanya kama hivi. Alafu utapenyeza hiyo chini. Unaweza kutumia okay, tena naonyesha. Unaona, unataka ule mkato ukae kwa juu. Unaweza kutumia bati la cupcake lakini dogo sana, kwa hivyo zinakuwa zinapanda juu sana. Kwa hivyo utafunika, utaacha iumuke kiasi saa mpaka saa na nusu, nategemea vipi kama uko kwenye joto au kwenye baridi. Sasa hivi mimi niko tayari, na hizi sio lazima kuzipakaza na mayai kwa sababu baadaye tutazimwagia na sukari ya unga, lakini kwa vile nilikuwa nataka kutia almond juu, nataka zigande, ndo nimetia mayai, lakini sio lazima. Nilikuwa nataka kuonyesha tu aina mbalimbali unaweza yani vipi unaweza kufanya aina mbalimbali za hizi cruffin.
Ooh.
Nimezibake. Nimesikia watoto moto 375 Fahrenheit, yani centigrade 175 Celsius kwa dakika 20. Hivyo hapo tunazitoa zipate kupoa. Na ile niliyoitia pistachio nimeitia asali hapo, haionekani vizuri, alafu nimetia tena pistachio nyingine juu yake, na hizo nyingine zina almond na tuna za cinnamon roll.
Watoto wanapenda sana za cinnamon roll. Alafu hii katikati unaweza kuitoa ile nyama kidogo, unaweza kutia custard, unaweza kutia jam, unaweza kutia Nutella, unaweza kutia chocolate utakachopenda, au pia kama hupendi sio lazima. Mimi nilikuwa nayo custard kidogo, kwa hivyo nimeona bora nikuonyesheni, na kama mnataka recipe nitaweka link kwenye description box hapo chini. Basi vitu vizuri vinapendeza, alafu tumetia na jam ambayo nimetengeneza mwenyewe nyumbani ya strawberry. Asanteni sana kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo, viungo na vipimo vote hapo chini ya tarehe kwenye description box. Asanteni.